69 Media exclusive update.
Mchezaji wa Fountain Gate Kiumbo yuko kwenye timu ya Fountain Gate na amecheza mchezo wa hii leo. Mambo?
Shwari.
Mmepoteza mchezo na mchezo wenu wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuambie kwanza mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, Simba ni timu kubwa, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza vibaya, tutajipanga mechi zijazo sababu ligi ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo Simba sio tuseme timu tufanye ya kuzania, hamna. Simba ni timu kubwa sana Afrika, inafahamika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata, ilikuwa sio matarajio yetu. Tutajipanga mechi zijazo.
Nimeona bato yako wewe na Tshabalala. Hebu kwanza tuambie, mashabiki wamefurahi na sisi kama jicho letu tunatazama kile ambacho unakifanya. Hebu tuambie kwa nini umemfanyia vile Tshabalala kwanza?
Hamna, ni plani tu. Si unajua
Ulitumwa kwa ajili ya Tshabalala?
Sijatumwa, ni plani sababu Simba kwa wanategemea sana ma fullback wao kupanda. Kwa hiyo maana yake mimi nilikuwa nacheza na akili yake akipanda na mimi nenda naye. Kwa hiyo sio kama nilitumwa, acha ni plani ulikuwa kwenye mchezo, plani inapotokea unabidi ucheze hivyo inavyohitajika. Ila kusema ukimwachia sana ataleta madhara. Kwa hiyo kuna muda unabidi ushambulie, kuna muda unabidi udefense.
Hivyo unawezaje, kuna muda alikuwa kama anakasirika kabisa kama unamfuata. Mchezaji kama nyie mnawezaje wenyewe kwa wenyewe kuelewana kwa namna ambavyo mko mnafanya?
Mchezaji yoyote, yani kama mimi ukiwa unanigasi gasi kila muda, nataka niende unanigasi, niende unanigasi, lazima ni panic nikasirike. Kwa hiyo mimi nilikuwa namgasi kwenye njia zake zile ambazo anataka kupita, apitishiwe mpira, mimi nilikuwa nazifunga. Kwa hiyo alikuwa anakasirika, ila ndo mpira. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunahitaji mechi, ila Mungu hajajalia tumefungwa. Inshallah tunajipanga game zijazo.
Hii mechi ambayo mmecheza kwanza, mechi ya kwanza ilipitishwa mbele kwa sababu ambazo hata nyinyi mnazifahamu. Tuambie mechi mtaenda kubadilika vipi na ametuma ujumbe gani kwa msimu huu wa 2024 2025?
Sisi tunawatumia ujumbe mashabiki wetu ambao popote walipo wasikate tamaa. Tuna timu kubwa sana, tuna timu, wachezaji wengi wana vipaji na kuna wengine leo baadhi ambao hawajacheza sababu kuna mambo yao tu ya kinaniu, kimpira, kikanuni. Kwa hiyo najua game zijazo watakuwepo na wataongeza mchango katika timu, tutafanya vizuri.
Binafsi umejipangaje?
Binafsi kwangu mimi nimejipanga msimu huu uwe bora kwangu, uwe beta, sababu na pia namshukuru Mwenyezi Mungu nisipate mainjali tena kama misimu ya nyuma nilopita, sababu kwa mainjali ndio ambaye yananirudisha nyuma sana. Kwa hiyo namuomba Mungu sana kwa nisipate injali tena, ili mradi msimu huu uwe bora kwangu.
Kwa mchezo uliouona leo, kama wewe kama mchezaji, umeona kama timu Simba nao wana timu?
Yeah, Simba wana timu, ndio maana nakwambia Simba timu kubwa. Tofautisha na sisi. Ila na sisi kwa wote tunashiriki ligi moja, ila Simba ametuzidi sababu Simba ni timu ambazo imeshiriki klabu bingwa, imefika hatua nzuri, nusu finali, robo. Kwa hiyo na sio msimu mmoja tu, kila misimu Simba huko wanafika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana ila hajatujalia. Tumeondoka kwa kufungwa, hatujapata point hata moja. Inshallah tutajipanga game zijazo.
Tunakushukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante sana.
69 Media exclusive update.